Wana wa Israeli wakasikia maneno yale Ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kuwapa baraka yao.
Katonda agenda kubawa omukisa. Kupromotinga ezzadde lyabwe. N'agamba, naye kwabo abaagala Katonda, nange njagala kukwatako ku kintu kirala.
Shetani akaongea, ati hawa kwa sababu anapenda Mungu Na yeye anataka pia aweke mambo yake.
Tusoma ebyawandiikibwa biri mu Kyamateeka olwokubiri,
Tutasoma kwa maandiko yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Deuteronomy.
Deuteronomy.
Wasomaji, piga Yesu makofi.
Deuteronomy chapter 7.
Hiyo kitabu inasema.
Deuteronomy chapter 7, verse 12.
Msomaji, fungua haraka haraka. Godfrey, haraka.
I want very active readers because I
Kwa wenye kutii. Za maagizo haya na kuyashika hata kuyatenda, Mwenyezi Mungu Mungu wenu atashika agano lake.
Halo.
Atayabariki mashamba yenu ili mpate nafaka, divai na mafuta. Atawabariki kwa kuwapeeni ng'ombe na kondoo wengi katika nchi aliyoahidi babu zenu kuwa atawapeeni nyinyi. Mtabarikiwa kuliko watu wengine wote ulimwenguni. Miongoni mwenu hakutakuwa na mwanamume wala mwanamke tasa.
Rudia tena hapo.
Miongoni mwenu hakutakuwa na mwanamume wala mwanamke tasa.
Rudia tena.
Kalukiramusia.
Miongoni mwenu hakutakuwa na mwanaume wala mwanamke tasa.
Rudia tena.
Miongoni mwenu hakutakuwa na mwanaume wala mwanamke tasa.
Haleluya.
Amen.
Ku bintu Katonda by'akola.
Mumakhuwa ka Nyasaye akhola.
Ku bintu Katonda by'akola.
Kile ambacho Mungu anafanya.
Sitaani aleka ebintu 99.
Shetani ana vitu mbili tatu.
Aleka ebintu 99.
Ako na vitu mbili tatu hivi.
N'akwata akantu kamu kokka.
Anaangalia kitu ambacho kitakuangusha.
Ayagala omuntu wa Katonda.
Anataka mtu wa, kwa sababu tu mkitii neno la Bwana Katika nyumba zetu.
Zammwe. Oba omusajja oba mukazi.
Anataka kuingilia hapo.
Eri omuntu aweereza Katonda.
Ile mtu ambaye Lakini mwanamke naye ni tasa.
Elizabeth. Omuweereza wa Katonda.
Alikuwa anamtumikia tu Mungu.
Ng'ava mu lwa Alooni.
Alikuwa anafanya hivyo.
Alooni yali kabona.
Lakini anaona.
Abaali bakutuukiriza endagaano ya Katonda.
Waliatimiza kila kitu cha Mungu.
Naye omukazi yali mugumba.
Lakini mwanamke ni tasa.
Omuweereza. Haleluya.
Amen. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Amen.
Sitaani yo ekyusakyusa ebintu bya Katonda.
Shetani huyu Anabadilisha vitu za Mungu.
Eri omuntu wa Katonda atandika okwemulugunya eri Katonda.
Anaweka ili mtu wa Mungu aanze kuwa na kulalamika mbele.
Omuntu alina okutegeera.
Lakini mtu wa Mungu unafaa kuelewa Na kutulia.
Okugumiikiriza.
Zakaria wanamwambia huyu mtumishi
Elisabesi Zakariya wandifunyewo omukazi omulala.
Ako tu na mwanamke mwingine, atafute mwanamke mwingine ili aweze kumsalia.
Yesu yeebazibwe.
Amina.
Yesu Zakariya teyakikola.
Yesu akabadilisha.
Naye oluvannyuma Katonda n'agamba kati n'akola ki?
Lakini hapo nyuma
Katonda n'amugamba.
Mungu akamwambia, Nitafanya nini?
N'akola ki? Zakariya ne yeegayirira Katonda.
Zakaria akamrudia Mungu.
N'amugamba, Katonda wange, ompaako ekirabo ky'omwana.
Akamwambia, Mungu wangu, Nipatie tu zawadi ya mtoto Ili nishinde maneno ya wanadamu.
Okuwangula ebigambo by'abantu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Luke chapter 1 verse 5.
Ehe, Luka bwene ibabora ochakira ubwene mundu wange.
Verse 5.
Verse 5.
Katonda by'akola,
Vile ambavyo Mungu anafanya,
Sitaani tabikkiriza era tebyagala.
Shetani naye shetani,
Naye gwe omuntu wa Katonda, beerawo, ebigambo byabeerawo, ebirowoozo byabeerawo, ebikolwa byabeerawo.
lakini mtu wa Mungu, maneno yalikuwa, maneno yalikuwa, watu waliongea, Ikafika siku Mungu akasema, Pastor, oa bibi mwingine uzae.
Yali akuumye. Kigambo kye.
Kwa hiyo ni maneno yalitoka kwake.
Mukama yeebazibwe.
Amen.
Olwaleero tuyimiridde wano twagala kumuwaayo
Siku ya leo tumefika hapa, tunataka kumkabidhi Mungu
okutuukiza kiri omwoyo kye yaleetera Zakariya.
kutimiza kile Ambacho Mungu alimletea Zakaria.
N'amugamba, totya.
Akamwambia Zakaria, umepitia mambo mengi, Lakini usiogope.
Oba wabita mu bizibu, naye totya. Oba oli mukadde, naye totya.
Wewe mwanamke, Usiogope.
Tamanyi.
Mungu hajui.
Hata mzee kesho yake anapata, huyu anapata mimba anazaa.
Hey!
Maana Katonda tabimanyi.
Mungu hajui.
Kyayagala okukola akola mu biseera bye.
Kila ambacho anataka anafanya kwa wakati wake.
Naye abantu abantu
Watu abantu wenyewe anasema ati hizi maneno yenu yote nyinyi ambao mnaongea, ile ambayo mnasema mnawekea tu mengi, lakini yeye haogopi.
bali ebirowoozo era okusomesa amaanyi. Totya. Balina kyo mu bulamu.
Watu wakiongea hivi
Bwana asifiwe. Kitabu ni Luka mstari
Musa ati katika nyumba hii kwa wana wa Israeli hao kama watatii maneno yangu na kama watamsikiliza katika hao watu hawakuwa na nguvu, walikuwa na weko na wao kitu kidogo kila ambacho ukifanya
Ati mu nyumba yo abaana ba Isirayiri bwe bakukwata amateeka gange batambulira mu biragiro byange mu nyumba zaabwe they were blameless. God did not katono kakujja kukkiriza nga bwegezezaako wano biganye.